Atakuwa amekaribishwa kuuliza swali. Watu wa Mungu, karibuni sana kwa ajili ya kipindi cha afya. Tunaomba ili tuweze kuanza. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa wema na fadhili zako. Asante kwa nafasi ambayo umetujalia ili kwamba tuweze kuangalia swala la kiafya. Bwana, zungumza na kila mmoja wetu, tusaidie kuelewa katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba na kushukuru.
Amen.
Amina. Mpenzi msikilizaji wetu, karibu sana kwa ajili ya kipindi cha afya. Nilikwambia kwamba ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu na ili kwamba mimi na wewe tuweze kuwa na afya njema na kila mtu aweze kuwa na afya njema. Yohana wa 3:1 na mstari wa 2 tuliona inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo ni mapenzi ya Mungu na ili kwamba mimi na wewe tuweze kuwa na afya njema, na kwa sababu watu wengi wamesumbuka katika miili yao, ndiyo maana tunaangalia na tunazungumzia masuala tofauti tofauti ya magonjwa tofauti tofauti yanayohusiana na swala nzima la kiafya, na hivyo tunakualika kwa ajili ya kipindi hiki. Leo nataka tuangalie ugonjwa mmoja unaitwa ugonjwa watoto mtoe mchezo hapo. Tunataka tuangalie ugonjwa mmoja unaitwa ugonjwa, magonjwa mawili by the way. Nataka tuzungumzie magonjwa mawili. Mgonjwa mmoja unaitwa amoeba na ugonjwa mwingine unaitwa typhoid. Nataka kuzungumzia magonjwa mawili, jinsi yanavyoingia katika mwili na jinsi utakavyopona. Jana tuliangalia ugonjwa unaitwa murimu wa heho, yaani ugonjwa ambao Wakikuyu wanasema ni ugonjwa wa baridi, unaitwa arthritis ambayo inashika viungo, unaitwa ugonjwa wa yabisi, ugonjwa ambao unaathiri joints za mwili na mifupa. Juzi tuliangalia ugonjwa wa shinikizo la damu ama high blood pressure, na nikakwambia ukitaka kupona shinikizo la damu jinsi unafaa kufanya. Sasa leo makususi ningependa tuelewe ugonjwa wa amoeba unakuja kwa njia gani na ugonjwa wa typhoid. Hayo magonjwa mawili yaja kwa njia gani ndani ya mwili wa mtu? Na kwa sababu tulisoma Methali, somaji usio na wasiwasi, unaweza zima maiki yako. Sahihi hatutasoma hata mafungu sana. Tukasoma Methali 26:2, maandiko yanasema kama shomoro katika kutangatanga kwake na kama mbayuwayu katika kuruka kwake, kadhalika laana isiyo na sababu haipigi mtu. Kwa hivyo hakuna mtu anapatwa na ugonjwa pasipo na sababu. Sasa ugonjwa ambao unaitwa ugonjwa wa typhoid na amoeba unakuja kwa njia gani? Bila shaka hayo ni magonjwa yanaletwa na ulaji na unywaji wa kitu ambacho kina germs ama chembe chembe za viini ambavyo vinasababisha magonjwa. Na hivyo hili tujihadhari na magonjwa hayo, tunafaa kuangalia sana usafi, tudumishe usafi na ili kwamba tujiepushe na ugonjwa ambao unaitwa ugonjwa wa typhoid na ugonjwa wa amoeba. Usafi kwa njia gani? Lazima uhakikishe kwamba umedumisha usafi wa chakula ambacho unakula, usafi wa maji unayokunywa, usafi wa mikono unayokula nayo, usafi wa vitu ambavyo tunapikia chakula na usafi wa vitu ambavyo tunaweka maji na tunaweka vyakula ambavyo tunakula. Sasa tutadumisha usafi huo kwa njia gani? Ili kwamba tunywe maji safi. Wengine huwa wanaweka dawa kwa ajili ya kuua viini vinavyosababisha magonjwa kama hayo, na ili kwamba waweze kunywa maji safi ambayo hayatawaletea matatizo katika miili yao. Pia kuna njia nyingine ambayo ni nzuri ya kuua viini ambayo ni rahisi, inaitwa njia ya kuchemsha maji. Kwa hivyo ni vema uchemshe maji yako ya kunywa, kisha uhakikishe kwamba mahali unaweka maji yako ya kunywa ambayo umechemsha, umeweka mahali pasafi. Unachukua kama ni kibuyu, unaosha vizuri na una rinse, ama unaweka maji ingine safi ambayo imechemshwa kwa ajili ya kuisafisha. Kisha baada ya kusafisha, unaweza chukua maji yako ambayo umechemsha, ukangojea yakapoa, kisha ukamwaga kwenye kibuyu yako, kisha utakuwa unachota pale unakunywa maji safi. Lakini usiyamwage kwa mtungi yakiwa moto, maana ukimwaga yakiwa moto yatachoma ile mtungi ambayo ni ya plastic, na plastic ina kemikali ambazo zikichomwa ambazo zinaweza sababisha kansa. Kwa hivyo ndio maana si vema kuweka maji moto ama chakula moto ndani ya kitu ambacho ni cha plastiki. Iwe na kitu hicho utatumia. Kwa mfano, maji yakiwa moto ama chai ikiwa moto ama kitu chochote kilikuwa moto ama chakula, usiweke kwa sahani ya plastic, usiweke kwa kikombe ya plastic, usiweke kwa jug ya plastic. Ngojea kipoe, kibaki fugufugu, kisha weka kwa plastic. Kwa nini? Maana ukiweka kikiwa moto kitachoma zile kemikali za plastic, zinainuka. Zikishainuka zinachanganyika na ile maji ama ile chakula ukila ama ukinywa ile maji, yanakusababishia kuleta kansa polepole. Kansa haikuji na siku moja, penda msikilizaji wetu. Kwa hiyo ni vema maji chemsha, ngojea yapoe kwa sufuria, kisha mwaga kwa mtungi ikiwa umesafisha na ni safi. Kisha utakuwa unachota maji yako hapa ya kunywa yakiwa safi na yakiwa yamepoa. Chakula, ili usile chakula chafu ama kilicho na viini vinavyosababisha magonjwa. Kama ni maembe, osha maembe yako vizuri, nawa mikono unapokula, ili usije ukashika maembe na mikono ambayo hujanao, pia maembe hujaosha. Nazungumzia maembe peke yake, nazungumzia matunda na mboga ambazo unakula zikiwa mbichi kama hazijapikwa. Maana nilikwambia hata kabeji inaweza kuliwa mbichi ili kuponya ugonjwa wa ulcers. Maana kabeji iko na kemikali nzuri inayosaidia kuponya ugonjwa wa vidonda vya tumbo. Kwa hivyo ukiwa na ulcers na unataka zipone, tumia kabeji mbichi, tumia karoti mbichi. Nilikwambia ni dawa. Lakini unapotumia zikiwa mbichi, unahitaji uoshe vizuri na maji safi, na ikiwezekana unaweza weka maji ya ndimu, unafinyia maji ya ndimu kwenye yale maji unayoosha matunda nayo, unayoosha mboga nayo, na yatasaidia kuwa vile viini, na ili kwamba unapotumia matunda yako, mboga zako zisiweze kukuletea ugonjwa ambao unaitwa ugonjwa wa typhoid ama Amoeba. Wakati chakula chako ambacho ulipika kisha kikalala, ukiamka asubuhi, ili kwamba hicho chakula kisikuletee matatizo, unahitaji kupasha. Usile kama hakijapashwa. Hata chapati pasha, kwa ajili ya ili kwamba kama kulikuwa na yani chembe chembe ama kulikuwa na germs ama viini vinavyosababisha magonjwa kama hayo, unapopasha chakula vizuri vitaweza kufa, ili unapotumia chakula chako, mpendwa msikilizaji wetu, hicho chakula kitakuletea matatizo ya shida za tumbo za Amoeba na shida za typhoid. Unaweza chemsha chakula vizuri, unaweza chemsha maji ya kunywa, lakini vile vyombo unaweka hayo maji ya kunywa ama hivyo vyombo unaweka chakula yako ya kula, ulipoosha uliosha na maji ambayo si safi, ama maji ambayo bado yako na germs, au kuchemsha hayo maji. Kwa hivyo unapoweka chakula pale kwa ile sahani na umetoka kuosha na au kungoja ikachomeka na aidha jua ili ikakauka, ili kwamba ukiweka chakula isiwe na ya maji ambayo ilikuwa na viini vya magonjwa, basi unaweza kuwa ndiyo chakula kilipita kwa moto, vile viini vikafa, ama ukachemsha maji viini vikafa, lakini ulipoweka chakula ama yale maji ukiweka kwa kikombe ama kwa bakuli ama kwa sahani ambayo bado umeosha kwa maji ambayo haujaondoa ama hujasafisha na maji safi, hujasafisha na maji safi.
Kuna kitu kingine kizuri kinaua germs kinaitwa ndimu. Unaweza osha sahani ama kikombe, na ukimaliza kuosha una rinse ukitumia maji ambayo umefinyia ndimu, itaua hizo germs ama hizo viini, na hivi itakuwa sawa. Hata wakati unakula kabeji ikiwa mbichi, karoti zikiwa mbichi, unaweza osha na maji ambayo umeweka ndimu, na hivyo utasaidia sana ili kwamba isikuletee matatizo hayo. Sasa ukiwa uko na shida za amoeba na una shida za typhoid, utafanyaje ili upone? Lingine kabla sijasahau, ili nikwambie dawa, ni vizuri osha mikono yako vizuri. Kama kucha zako hujakata, ni vizuri osha mpaka ndani ya kucha, lakini vizuri kuwa na kucha ambazo zimekatwa, maana viini vingine huwa vinajificha ndani ya zile kucha. Kwa hivyo wakati unalea kucha refu na uoshi hata ndani ya kucha, itakuwa ni hatari. Ndio utanao mkono vizuri, lakini kucha maana ni refu, uchafu umejificha ndani na una viini hivyo, kisha wakati unakula zile kucha zitasababisha ile uchafu na zile viini vimejificha pale uweze kuvila, na hivyo utapatwa na shida na matatizo hiyo. Sasa dawa ni nini? Dawa ya kwanza inaitwa aloe vera. Aloe vera Wangikuyu anasemaje? Aloe vera, msomaji, unajua aloe vera? Inaitwaje Kikuyu? Aloe vera inaitwaje Kikuyu? Kiruma. Hiyo Kikamba tunaita kiluma. Ndio niliona ni kama Wangikuyu wakiongea ni kama sisi Wakamba tunaona ni kama wanajifundisha kuongea kama watoto wadogo. Inaitwa, tunaita kiluma na nyinyi mnaita kiruma. Kiruma. Sasa hiyo kiruma ile iko na matawi, maana ni mara mbili. Kuna ile ambayo ina matawi kubwa kubwa. Hiyo iko na matawi kubwa kubwa yenye huwa tunakata tunawekea kuku anakunywa, ni mzuri sana kuondoa amoeba na typhoid, ni mzuri sana. Sasa kwa hivyo ili uondoe hiyo, enda uchukue hiyo kiluma, kata, toa ile maji yake, ile kijiko ndogo moja, weka kwa maji moto glasi moja, ngojea ipoe, kunywa. Unaweza kunywa hata mara mbili, yatosha. Hayo mara mbili utakunywa, mimi nakuambia mweba inaishia pale. Hata inaweza fanya uende kuhara, utoe uchafu niko kwa tumbo, kisha shida za mweba zimeishia pale. Kwa hiyo hii ni dawa moja. Ukisha kunywa hiyo, unaweza pia grate kitunguu saumu, uweke kwa maji moto, uchukue kitunguu saumu tembe tatu, tunaita cloves of garlic. Unachukua tembe kama tatu ama nne za kitunguu saumu, una grate, unaweka kwa maji moto, unangojea yanapoa, unachunga, unakunywa. Kitu kingine unaweza tumia inaitwa na hiyo ni baada ya kunywa kwanza ile kiruma. Unaweza chukua kitu kingine inaitwa turmeric. Turmeric ni mizizi ambayo ukikata hivi inakaa tangawizi, lakini ukikata hivi ndani inakaa yellow yellow. Na hata pia kuna ile ya powder, ile imesiagwa inakaa yellow. Hiyo unachukua kama ni ya mizizi, unakata pisi ndogo hivi kama nusu kidole, kisha una grate ukitumia ama una siaga ukitumia kale kakitu ka kusiaga carrot, unasiaga hiyo grater, unasiaga nayo, kisha unaweka kwa maji moto glasi moja, unangojea inapoa, unachunga, unakunywa. Ama kama ni ile ya powder, ile ya unga unga, unachota ile kijiko ndogo nusu, unaweka ndani, unangojea maji moto, unangojea inapoa, unachunga, kisha unakunywa. Na hivyo kwa njia hiyo utasaidia kuponya shida hiyo. Kitu kingine ambayo inasaidia inaitwa cayenne. Unaweza kuchanganya cayenne. Cayenne ni kale kapilipili kandogo kakali, pia hiyo ni dawa. Hiyo kapilipili kandogo unaweza changanya na tangawizi na uchanganye na turmeric, weka kwa maji moto, kunywa kiasi gani? Hako kapilipili kandogo kama ni powder, unachota kidogo hivi na mwisho wa kijiko ama na hivi na kidole hivi na vidole mbili hivi, uweke kwa maji moto. Hiyo ni cayenne. Kama ni hiyo cayenne yenyewe unatuanga kamoja, unaweka kwa maji moto. Kisha chukua tangawizi nusu kidole, grate, weka pale. Chukua kitunguu saumu tembe tatu, grate, weka pale. Weka maji moto, ngoja ipoe, chunga, kunywa.
Utakuwa umejisaidia. Naamini ya kwamba nimeeleweka. Na chakula ambacho ni cha amoeba na hiyo typhoid inafurahia sana kuwa hapo ikipokea, inaitwa maziwa, sukari ile anduka, hivi vyakula ambavyo vimetolewa ngozi. Kwa hiyo ukitaka pia kujiepusha na amoeba, unapotaka kujiepusha na amoeba, ujue kwamba pia maziwa ni hatari, maana maziwa inataka hiyo yaani amoeba inataka hiyo maziwa sana, maana itatengeneza makamasi makamasi ndani ya tumbo lako, na hiyo makamasi makamasi ya maziwa ambayo imetengenezwa na ya vyakula hivi vimetolewa ngozi, vyakula vya nafaka kama vya wanga ambavyo vimetolewa ngozi, ukila vitatengeneza makamasi makamasi, hiyo makamasi makamasi na hiyo uchafu ambayo itabaki kwa tumbo kwa sababu haitatoka, na ile sukari ya nduka. Sasa hizo germs ama hivyo viini vinafurahia kutulia pale. Kwa hivyo ni vizuri kupunguza hasa maziwa, hasa maziwa. Mungu awabariki, neema ya Yesu atoshe. Naomba tukomee pale kwa leo. Mungu anauliza, je, hakuna tabibu katika watu wa Mungu? Msomaji, naomba nipe andiko moja, Yeremia 46:11 kama sijakosea. Yeremia 46:11. Aya.
6:11 inasema, panda uende Gileadi
Ndiyo. Mungu anasema panda uende Gileadi ukatoa nzeri, ewe mbindi bikira wa Misri,
ukatoe zeri, e binti bikira wa Misri, unatumia dawa nyingi bure,
unatumia dawa nyingi bure.
hupati kupona kamwe.
Kwa hiyo leo kuna watu ambao wanatumia dawa nyingi na hawapati kupona. Kwa hiyo najua kuna watu ambao wametumia dawa nyingi kutibu typhoid, kutibu amoeba, lakini hawajapona. Lakini Mungu anasema kwa mlima wa Mungu, kanisa la Mungu, kuna zeri. Toa zeri na utapata uponyaji. Na Mungu tayari amekupea remedy zeri kwa ajili ya matibabu yako. Mungu awabariki, neema ya Yesu iwatoshe. Tunaomba. Baba wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu ya nafasi umetujalia ili kwamba tuweze kuangalia swala la kiafya. Neema yako itutoshe katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kushukuru. Amina. Mungu awabariki, neema ya Yesu atoshe. Baada ya kusikiza wimbo moja, tutakuwa tunarudi tena na kipindi cha maswali. Ili kama kuna mtu anasikia kuna swali inamuuma ama kuna swali inamsumbua, ameruhusiwa kuuliza swali. Asante. Mungu awabariki.